Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Teacher Ishaq Miruka. We are still going to learn Kiswahili, and the lesson we want to learn now is Sura ya 10, 10th lesson, and our topic is about maneno na sentensi mapya. New sentence. Mapya means new. Sentensi, sentence. Maneno, words. Words and new sentences. Maneno na sentensi mapya. That is exactly what we are going to learn. Welcome. This is maneno, words. We have kitabu, book. Kitabu, book. Chai, I know it in Somali language. Sha. Ngamia, in Somali, gel. Mlango, albab. I repeat. Kitabu, book. Chai, sha. Ngamia, gel. Mlango, albab. Then we have soma, akrin. Shona, tulid. Shona, tulid. Funga, er. Fungua, fur. I repeat once more before we go to the next one. Soma, akrin. Shona, tulid. Funga, er. Fungua, fur. Then osha, dagid, dagid. Ngumu, adek. Ngumu, adek, adek. Ngumu. Lala, jifo. Lala, jifo. Then now sentensi, sentence. Baba anasoma kitabu. Baba anasoma kitabu. Abe, the father is reading a book. Shangazi anafunga mlango. Baba anasoma kitabu. Abe akrinaya kitabu. Shangazi anafunga mlango. Shangazi ni edho. Anafunga. Ernaya albab. Hii chai ni mazuri sana. Hii chai, hii chai. This tea is so good. Funga dirisha. Funga dirisha. Close the window. Then we continue with the sentence. Mama anashona nguo. Shona means to lead. Mama anashona nguo. Nguo, dar.
Osha sahani. Osha sahani. Nyama ya ngamia. Hilib gel ni ngumu. Nyama ya ngamia ni ngumu. Hilib gel waa adeg. Hilib geel. Hilib geel. Nyama ya ngamia ni ngumu, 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 adeg. Lala mapema. Lala mapema. Lala means jipo. Jifo. Mapema, sleep early. You sleep early. Lala mapema.